Habari wakati huu mtazamaji wa Bunge TV, karibu katika kipindi cha Jimbo Langu, kipindi ambacho tunapata wasaa kuzungumza na wabunge mbalimbali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia hata na wawakilishi kutoka Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar kujadili masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo katika maeneo yanayowakilisha, yani majimbo. Na leo katika kipindi hiki cha Jimbo Langu nitakuwa na mbunge wa Maswa Magharibi, si mwingine bali ni Mashimba Ndaki. Habari wakati huu mheshimiwa?
Nzuri, nzuri, nzuri. Nzuri mtangazaji.
2024 uchaguzi serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu mwakani mwaka 2025. Kwa kifupi sana, kitu gani kinakunyima usingizi kuhusiana na Maswa Magharibi?
Kitu kinaninyima usingizi kwa Maswa Magharibi, chaguzi zote mbili, uchaguzi wa mwaka huu na wa mwakani. Hakuna kitu kikubwa isipokuwa matayarisho tu ya uchaguzi wa mwaka huu na matayarisho ya uchaguzi wa mwakani ambayo kwa sehemu kubwa sana tumeshayafanya na tumejiandaa vizuri, na tunaamini kuanzia uchaguzi wa mwaka huu serikali za mitaa, vijiji na vitongoji tutafanya vizuri, na hata mwakani pia, kwa sababu maandalizi ni huko nyuma. Mwaka huu ni kama tunafanya ule umaliziaji Na mwakani.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna mashaka sana na chaguzi zote mbili kwa kweli.
Tumesikia serikali imetangaza kwamba itatoa ajira zaidi ya 10,000 katika kada ya ualimu, na baadhi ya wabunge wamekuwa kila mbunge amekuwa ajaribu kupata nafasi ya kuzungumza, ya kueleza changamoto ya uhaba wa walimu katika eneo lake.
Ndio.
Kwako Maswa Magharibi, hali ikoje mpaka sasa?
Changamoto hii ya uhaba wa walimu ni changamoto ya nchi nzima, na kwangu haiwezi kuwa ya kipekee kabisa kwa sababu maeneo yote tunalingana. Nina changamoto kwa walimu wa shule za msingi, hasa masomo ya Kiswahili, Kiingereza, shule za msingi, lakini pia na changamoto ya walimu shule za sekondari, hasa masomo ya sayansi, hesabu, biolojia, fizikia na kemia. Tuna changamoto kwa kweli. Lakini kule kwenye jimbo langu, changamoto nyingine ya kipekee sana ni walimu wa kike. Shule nyingi za sekondari hasa zina walimu wengi wa kiume, lakini kuna shule chache sana zenye walimu angalau mmoja wa kike kwenye shule za sekondari. Kwa hiyo
Kwa nini kumekuwa na hali hiyo, Mashimba?
Hali ya namna hiyo nadhani sababu ziko nyingi, lakini chache ambazo nazitambua ni mbili. Ya kwanza, walimu wanaochukuliwa na serikali, wanaopita kwenye mahojiano na kisha kuchukuliwa na serikali, wa kike wa kada ya wa jinsia ya kike wachache. Ya kwanza. Lakini ya pili, hata wale wanaopangiwa kuja kwenye wilaya yangu kwa mfano, wanakaa muda mfupi sana, alafu baadaye Wa kike hao.
Wa kike hao unamaanisha?
Alafu baadaye wanapata wenza wao, basi wanatoroka, wanakimbia kutoka, wanawafuata wenza wao maeneo mengine ya wilaya zingine kwenye nchi hii.
Wanawafuata wenza wao,
Kwa hiyo unakuta tatizo hilo hali linatatuliwa kidogo, alafu baadaye linarudi kwenye hali ile.
Linajitokeza tena.
Kwa hiyo tuna tatizo kwa kweli hapo, na kwamba mwalimu wa kike akikosekana hasa kwenye shule za sekondari ambazo watoto wa kike ni wengi kuliko watoto wa kiume, alafu wamefikia hali sasa kama ya kupevuka, wana uhitaji mkubwa wa mwalimu mwenzao wa kike ili kuweza kuwasaidia kwenye mambo mbalimbali. Kwa hiyo changamoto ipo hapo kwa kweli.
Sasa unafanyaje, tukiachilia mbali ile swala kwamba kumekuwa na walimu wa kike wachache katika jimbo lako, lakini pia hata walimu, umeeleza walimu wa sayansi, masomo ya sayansi, hesabu na fizikia pia ni wachache. Unafanyaje sasa kama mwakilishi wa Maswa Magharibi?
Mimi kama mwakilishi wa wananchi wa Maswa Magharibi na Maswa kwa ujumla, jukumu langu ni kuikumbusha serikali juu ya upungufu wa hawa walimu. Nimefanya mara nyingi namna hiyo kwenye michango yangu bungeni, lakini pia nimefanya mara nyingi namna hiyo kwenye kuuliza maswali ya msingi na ya nyongeza kuhusiana na kukabiliana na upungufu wa walimu kwenye eneo langu. Na naishukuru serikali kwa kweli. Naishukuru sana serikali kwa sababu kile inapoajiri Hatukosi mgao wa kupata walimu angalau wachache kuja kwenye wilaya yetu, na baadhi yao wanapangwa kwenye jimbo langu la Maswa Magharibi. Sasa kwa sababu walimu wanaoajiriwa ni wachache kuliko wanaohitajika, bado lile pengo linazibika, lakini kwa kiasi kidogo, sio kwa kiasi kikubwa kiasi cha kusema kwamba sasa labda tatizo hili la upungufu wa walimu kwenye shule zetu za msingi pamoja na sekondari labda limekwisha. Bado ni pana, na niendelee kuiomba tu serikali kwamba iwekee mkazo sana kwenye kuajiri kada hii ya walimu, kwa sababu mahali hapo ndio pa msingi sana kupata wataalamu wetu kule baadaye. Lakini pia shule zetu za sekondari zimekuwa nyingi sasa hivi, nyingi kabisa.
Ni kweli.
Kwa hiyo zitahitaji walimu ili watoto wetu wanapomaliza shule za msingi kwenda sekondari angalau wapate hiyo elimu ya sekondari kwa ukamilifu wake na hatimaye kuweza kuisaidia nchi yetu huko baadaye.
Nilikuwa nasoma kwenye mtandao, ulikuwa unafanya ziara mwaka jana 2023 katika jimbo lako na ukajinasibu kwamba ukajipiga kifua kwamba umejenga vituo vya afya katika miaka miwili tangu uchaguzi wa 2020, na ukasema unaweza ukafika majimbo mengine jimbo zima na kituo kimoja tu.
Ndio. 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 Ndio.
Mpaka sasa hivi mkakati huo umefikia wapi? Vituo ni vile vile vitano ambavyo umejenga au kuna mikakati mingine ya kuviongeza zaidi?
Nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali kwa rasilimali fedha ambazo zimeletwa upande wa afya kwenye jimbo langu. Rasilimali fedha iliyokuja kwa upande wa afya haijashughulikia vituo vya afya peke yake, lakini pia tumeshughulikia zahanati kwenye vijiji mbalimbali ambavyo viko kwenye jimbo langu, lakini pia tumeshughulikia vifaa vya zahanati pamoja na vifaa vya vituo vya afya vilivyoko kwenye jimbo langu, lakini sio vifaa tu pia, lakini pia magari, hasa magari ya kubeba wagonjwa nyakati za dharura, na mwenyewe tumepata kwenye jimbo langu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kweli niipongeze serikali kwa kufanya kazi kubwa sana kwenye sekta hii ya afya, hasa kwenye jimbo langu, na kama ulivyosema nilikuwa na vituo vya afya vitano, vinaendelea kuwa hivyo, ninapata cha sita kingine kesho kutwa. Kituo cha afya cha Mwasai kitakuwa kituo cha sita kwenye jimbo langu. Na kwa hiyo kwa kweli najivunia kwa sababu vituo hivyo vya afya havikuwepo kabisa. Sasa vipo na viko na majengo mapya, viko na vifaa vizuri kabisa. Juzi kituo changu cha afya cha Malampaka tumepokea kipimo cha ultrasound kwenye kituo cha afya, na tumepokea pia jokofu la kuhifadhi maiti, kwa sababu hilo pia lilikuwa ni hitaji kubwa sana kwenye vituo vyetu vya afya. Karibu vyote vituo vya afya vitano vilivyojengwa hakukuwa na jokofu hata moja. Sasa ikitokea mtu amefariki, inakuwa kazi kidogo namna ya kuhifadhi mpaka wachukue mwili waupeleke wilayani au wapeleke wilaya ya jirani kwenda kuhifadhi, ni gharama sana.
Mtu amefariki labda, ni gharama sana.
Lakini sasa hivi watakuwa na hifadhi hapo karibu kituo cha afya cha Malampaka, na baadaye kuwachukua ndugu wale kwenda kuwahifadhi kwa gharama ambayo sio kubwa sana. Kwa hiyo naishukuru sana serikali kwa upande huo. Tunaendelea kufanya juhudi kuona kama tunaweza kuongeza kituo cha afya kingine cha kata ya Zanzui. Wananchi wameshaanza kujitolea tayari. Wameshaleta mchanga, wameshaleta kokoto, wameshaleta mawe, na mimi mwenyewe kama mbunge wao nimeshachangia tofali kama 3,000 na zaidi ili tuanze kujenga kituo cha afya cha saba kwenye jimbo langu. Na naamini serikali itatuunga mkono baada ya kufikia hatua fulani fulani ambazo tumezianza pamoja na wananchi.
Unahitaji vituo vingapi ili huduma zitolewe kwa ubora katika eneo lako?
Ili angalau vituo vya afya viweze kutosheleza, nikiwa na vituo vya afya 8 vinaweza kutosheleza jimbo langu. Sasa tunaweza kusema baada ya hivyo vituo vya afya, basi wananchi wanaweza kapanda kwenda hospitali ya wilaya, kwa sababu kama nitakuwa na kituo cha afya cha Mwasai ambacho serikali inanipa fedha mwezi ujao, na nikawa na kituo cha afya cha Zanzui, alafu nikawa na kituo cha afya cha Kizungu, itakuwa imenisaidia sana sana mimi kwenye jimbo langu, kiasi kwamba naweza kusema sasa wananchi wanaweza kupata huduma za afya kwa karibu sana, karibu Kwa ukamilifu wake, kwa sababu kituo cha afya kinatoa huduma iliyo kubwa zaidi kuliko zahanati zetu.
Zahanati, ni kweli.
Kwa hiyo nikipata vituo vya afya vyote hivyo vitatosheleza mahitaji ya wananchi wa jimbo langu kwa upande wa afya.
Maanake sasa tunavyozungumza unakwenda kujenga kituo cha sita.
Ndio.
Na vitakuwa vimesalia viwili.
Cha saba kitakuwa cha Zanzui, kata ya Zanzui, na cha nane kitakuwa kata ya Buchambi ambacho tunataka kijengwe kijiji cha Kizungu.
Tugeuke katika shughuli za maendeleo.
Ndio.
Mikoa hiyo ya kanda ya Ziwa ni mikoa ambayo inachangia pato kubwa sana katika taifa, na kuna shughuli za kilimo, lakini pia kuna uvuvi.
Ndio.
Na nakumbuka ulishakuwa waziri wa mifugo na uvuvi kipindi fulani.
Ndio.
Kwa namna gani wananchi wa Maswa wamekuwa wakijikita na ni yapi ambayo yamekuwa yakileta changamoto katika shughuli zao za uvuvi? Kwa sababu tumeona hapa kwa mfano kanda ya Ziwa Magharibi, Ziwa Tanganyika, watu walizuiwa wasifanye uvuvi. Na sijajua mpaka sasa hivi kwamba wamesharuhusiwa au la. Lakini kumekuwa na changamoto za hapa na pale inapokuja swala zima la uvuvi, kwa sababu wengine wanafanya uvuvi haramu. Katika eneo lako shughuli za uzalishaji zikoje katika upande wa kilimo, lakini hata pia pamoja na uvuvi?
Ufugaji. Ndio. Kwenye jimbo langu la Maswa Magharibi, wananchi wanajishughulisha na shughuli hizi za uzalishaji kubwa kubwa ni mbili: kulima pamoja na ufugaji.
Ufugaji, ni kweli.
Na uvuvi kidogo, kwa sababu ziwa liko mbali kidogo kutoka kwenye wilaya yangu ya Maswa mpaka uvuke wilaya ya Magu alafu ndio ufikie ziwa Victoria, au uvuke wilaya ya Kwimba, wilaya ya Misungwi ufikie ziwa Victoria.
Ziwa Victoria maana yake.
Kwa hiyo mara nyingi wananchi wa jimbo langu wanajishughulisha na kilimo cha mazao ya biashara pamoja na chakula. Kwa mazao ya biashara tunashughulika hasa na pamba, lakini pia tuna mazao mengine ambayo na menyewe ni kama mazao ya biashara siku hizi. Mpunga, dengu, choroko ni mazao ya biashara. Lakini kuna zao la alizeti ambalo limetambulishwa hivi karibuni. Wananchi pia wameanza kuchukua hatua za kulilima zao hilo kwa sababu faida zake ni mbili: wananchi watapata mafuta, lakini pia wanaweza wakauza wakapata pesa. Kwa hiyo kwa habari ya kupata pesa, wananchi wangu hasa wanajishughulisha na zao la pamba, ndio zao kubwa kwenye eneo letu, na kwa mkoa wa Simiyu ndio mkoa pekee unaoongoza kulima zao la pamba kwenye nchi yetu. Kwa hiyo Maswa huwezi kuiondoa kwenye kuchangia uzalishaji wa zao la pamba kwenye mkoa wa Simiyu na kwenye nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tuna changamoto kidogo kwenye swala la pamba, hasa inapokuja kwenye bei. Bei ya pamba, Kiswahili kizuri naweza nikasemaje, lakini inapanda na kushuka kila mwaka, inalegalega, inapanda na kushuka.
Ilikuwa kilegalega yani
Mwaka huu tulianza na shilingi 1,150, of course imeendelea ikapanda mpaka 1,600 kwa kadiri wanunuzi walivyokuwa wakija kununua pale, lakini imekuwa ikipanda na kushuka. Na bei ya pamba ikishuka ni tatizo kubwa kwa wananchi wetu, kwa sababu wananchi wengi wanajishughulisha na zao hilo, na kwa hiyo changamoto inakuwa ni kubwa, na wananchi utasikia wanazungumza sana habari ya zao la pamba kuboreshwa. Na sisi pamba kwa kweli ni siasa kwenye maeneo yetu. Bei ya pamba ikilegalega na ikawa mbaya kabisa, hali ya siasa hata mimi ni kuzungumza kifua mbele inanipunguzia.
Hulale hata mwenyewe huwezi kupata usingizi bwana. Huwezi. Yeah.
Kwa hiyo tushukuru tu serikali kwa hatua inazochukua, na sisi tumeiomba serikali. Moja ya jambo ambalo tumeomba serikali ili kuweza kufanya bei ya pamba iweze angalau kuwa ya kudumu ni kuanzisha mfuko wa fidia ya bei kwa wakulima wetu wa mazao haya ya biashara. Kwa sababu haya mazao ya biashara, mazao ya kilimo ya biashara haya, ni kweli mengi tunauza kwenye soko la dunia, na soko la dunia hatulitawali sisi, linatawaliwa na wakubwa.
Yeah, ni kweli.
Naona. Kwa hiyo kuna wakati bei inapanda, kuna wakati bei inakuwa ya chini. Sasa ili kurahisisha wananchi wetu wasipate manunguniko sana, serikali ikianzisha mfuko wa fidia ya bei ya mazao, ili kwamba wenzetu kule wa nje bei ya mazao yetu ikishuka, Basi mfuko huu unafidia sehemu ya bei iliyoshuka, maumivu yale inafidia ili kupunguza maumivu ya gharama za kulima, gharama za kuvuna na gharama zingine mbalimbali, hasa kuhusiana na zao la pamba, inaweza ikafidia na kelele inaweza ikatupunguzia sana.
Maumivu yale ya wananchi, ya wakulima wale.
Sasa serikali imesema iko mbioni kutafuta njia ya kupata fedha ili kuanzisha mfuko huu wa fidia kwa bei za mazao yetu ya kilimo ili kuweza kuwasaidia, kwa sababu bei sio bei ya pamba tu inayoanguka kwenye soko la dunia, hata mazao mengine, kahawa, korosho na mazao mengine, kwa sababu kila mazao ya biashara tunayolima sio kwamba tunatumia sisi tu, mengi pia sio tunalima tu alafu tutumie, hapana.
Sio kwamba mnalima tu wenyewe.
Mengine tunalima tunatumia, lakini mengi tunauza nje ya nchi. Kwa hiyo ndio ushauri wetu kwa serikali kwamba ikituanzishia mfuko wa namna hiyo itatusaidia sisi na wakulima wetu kustabilize bei za mazao yetu ya wakulima. Lakini pia tunafuga.
Yeah.
Na tuna ng'ombe wengi tu. Kwa hiyo ufugaji wetu pia ni moja ya chanzo cha kipato. Sisi tunasema ni benki yetu. Ni kweli maeneo ya kufugia sasa hivi yamekuwa shida kidogo kwa sababu watu tumeongezeka na maeneo tumeyabana, lakini bado tunafuga.
Lakini hata mabadiliko ya tabia nchi pia yameathiri nani chakula kile cha mifugo ya majani,
Yes, yameathiri pia chakula cha mifugo. Kwa hiyo chakula cha mifugo kimekuwa kidogo. Kwa hiyo bado tunapambana na wananchi wetu kuwaelimisha wafuge kiasi cha mifugo inayotosheleza eneo alilo nalo, lakini pia wafuge mifugo, lakini pia wapande malisho ambayo yanaweza yakawasaidia hasa wakati wa kiangazi kikali, yanaweza kuwasaidia kulisha mifugo yao. Kwa hiyo ndivyo tunavyowashauri. Lakini tunaishukuru serikali kwa sababu kwenye eneo la mifugo imetusaidia majosho yako mengi. Pengine tutakachoomba ni dawa za kuogeshea kuwemo kwenye yale majosho.
mifugo.
Lakini imetusaidia, tuna majosho, tuna minada imejengwa kwenye maeneo yetu kutusaidia kuuza kwa urahisi mifugo yetu, lakini pia tuna maeneo ya kukusanyia maziwa yetu ili tuyaweze kuyauza kwa ukaribu, yatunzwe pale, alafu baadaye mnunuzi wa jumla akija ayachukulie kutoka kwenye kituo kile ambacho tumeweza kutunzia pale. Swala la uvuvi umelisema, tunalifanya lakini kwa kutumia mabwawa haya ya kuchimba, ambayo sasa kwenye eneo langu, jimbo langu, tunachofanya ni kuelimisha wananchi juu ya ufugaji wa samaki kwenye mabwawa, kwa sababu sisi hatuna mto wa kupitisha maji majira yote au ziwa, hatuna. Na mwitikio sio mkubwa sana kwa sababu tuseme teknolojia hii ni mpya kwao. Kwa hiyo wanaojifunza ni wachache, hasa vijana, kwa kuwezeshwa na serikali.
Mbali na changamoto ambazo umesema Mashimba, kuna swala la miundombinu kwa sababu wakulima na wenyewe baada ya kuvuna wanategemea watoe mazao shambani, wapeleke sokoni, wapeleke kwenye majumba yao, kwa namna moja nyingine wafikie wateja.
Ndio.
Hali ya kimiundombinu kwa sasa hivi Maswa Magharibi, unaweza ukaizungumziaje?
Mimi nichukue nafasi kwa kweli kuishukuru tena serikali chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Habari ya miundombinu kwenye jimbo langu si mbaya sana. Tulipata fedha ya dharura ya kurudisha miundombinu iliyoharibiwa na El Nino, lakini pia tulipata fedha za bajeti ya kawaida ili kutengeneza miundombinu ya barabara iliyokuwepo. Kuna maeneo machache ambayo pengine yana shida shida za kimiundombinu, lakini maeneo makubwa kwenye jimbo langu sasa hivi yanapitika. Kupeleka mtandao wa barabara hizi za changalawe ndio ziko nyingi kwa sababu jimbo langu liko kijijini.
Mtandao wa barabara lami mkubwa.
Barabara ya lami iko moja kutoka Maswa kupitia njia panda kwenda Malampaka inajengwa kwa kiwango cha lami na mkandarasi anaendelea na kazi, na TARURA nao wanajenga kilomita kama 2 kwenye mji wangu wa Malampaka kwa kiwango cha lami kutokea barabara kuu inayojengwa na TANROADS kwenda kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo wanajenga lami kutokea pale. Sasa hii itasaidia sana miundombinu ya barabara kuwarahisishia wananchi wangu kusafirisha mazao, kusafiri wao wenyewe, lakini pia kufanya shughuli zao kwa urahisi sana Kufika maeneo mbalimbali ya wilaya zingine au mikoa mingine au sehemu zingine za nchi yetu. Kwa hiyo swala la miundombinu kwa kweli limetatuliwa kwa sehemu kubwa sana na serikali, kwa sababu tumepata fedha inayotosheleza. Kuna maeneo ambayo wananchi wameyatambua kama yanaweza yakaanza barabara mpya na menyewe wananchi wameyatambua, lakini nashukuru pia upande wa TARURA wameshayaorodhesha hayo maeneo na sasa hivi wanafanya survey kuyapitia yale maeneo ili kuangalia kama wanaweza wakapitisha barabara ili kuunganisha kata na kata au vijiji na vijiji, lakini wanayapitia hayo maeneo ili kupata pia ruhusa ya wananchi wanao yatakayo maeneo yao ambayo yatapitiwa na barabara kupata ruhusa ya kupitisha barabara zao. Kusema ukweli, miundombinu imekaa sawa, si mbaya sana kwenye jimbo langu, isipokuwa labda maeneo machache ambayo yalibaki kwenye bajeti iliyopita hayakuwekewa bajeti, yanahitajika kidogo. Barabara yangu ya kutokea Wigelekelo kupitia Masera kuja Seng'wa ndio inahitaji matengenezo kidogo, lakini naamini kwenye bajeti ya mwaka huu nadhani kazi hii itafanyika vizuri. Lakini pia kuna barabara nyingine inapita kutoka kijiji cha Mwakulilima alafu inakuja kijiji cha Mwangonoli inaenda kijiji cha Mwabulimbu alafu inaenda inaunganisha na Malampaka, na yenyewe pia iko na mkandarasi. Mwaka huu itapitishwa kwa kulimwa na kuwekewa changarawe. Kwa hiyo habari ya miundombinu si mbaya sana kwenye jimbo langu. Ndio maana nasema uchaguzi wa mwaka huu tumefanya maandalizi ya kutosha. Uchaguzi wa mwakani tumefanya maandalizi ya kutosha.
Sawa sawa.
Tumejipanga vizuri.
Bado kipengele kingine ambacho ni muhimu sana katika maisha ya Watanzania, maji. Kimekuwa ni kilio. Tunaona hata mijini ambapo serikali imeweka kwamba huduma ya maji iwe zaidi ya 90% wakati vijijini 80% na kwako hali ikoje? Kimekuwa ni kilio sana maeneo mengi.
Ni kweli kwamba maji ilikuwa ni kilio kikubwa. Naweza kusema kwamba ilikuwa ni kipaumbele cha wananchi wa jimbo langu kwa upande wa huduma kutoka serikalini. Maji ilikuwa ni kipaumbele kabisa, kwa sababu kwa kweli tuko kwenye eneo kame ambalo halina mito inayotiririsha maji majira yote, lakini pia hatuna vyanzo vya maji vingine ambavyo vinadumu, kwa sababu kule kwetu kiangazi ni kirefu kidogo. Kwa hiyo vyanzo vya maji vinakauka mapema, na kwa hiyo wananchi walikuwa wanahangaika kweli kweli. Lakini ni shukuru sana serikali kwa sababu kwa kweli imesikia kilio cha wananchi wa jimbo la Maswa Magharibi. Naweza kusema kwa asilimia kubwa tuna maji yanayopatikana kwa kutiririsha kwenye maeneo mengi. Tuna miradi ya maji ambayo vyanzo vyake ni visima virefu na vina pampu aidha ya sola au pampu inayotumia umeme au pampu inayotumia mafuta. Kwa hiyo tuna maeneo mengi, kata nyingi zina vyanzo vya maji vya namna hiyo. Kwa hiyo wakati wa kiangazi kikali, hawa wananchi wanapata maji ya kunywa kwa ukaribu sana. Kata ya Seng'wa kwa mfano, tuna maji yanayotoka Ziwa Victoria yanatokea yanapitia wilaya ya Kishapu kutoka mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo kata ya Seng'wa yenyewe tunaweza kusema tatizo la maji tumelipunguza kabisa na yamkini tutalimaliza baada ya kupeleka kwenye vijiji viwili vilivyobaki vya Manundi pamoja na Manawa. Kwa hiyo hiyo kata itakuwa haina tatizo na maji, lakini kata ya Masela wana maji ambao wanatumia kisima kirefu inasukuma kisima kirefu, pampu inasukuma kutoka kwenye kisima kirefu kupeleka kata ya Masela, alafu kata ya Isanga hivyo hivyo, kata ya Badi hivyo hivyo. Na hivi karibuni serikali imetupa bilioni 29 kutekeleza mradi mwingine mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria kwa ajili ya kupeleka maji kwenye miji yetu mikubwa miwili, Malampaka pamoja na Malya. Mradi huu tayari umeanza, una mkandarasi, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza vituo vya kuchotea maji kwenye mji wa Malampaka vimeshajengwa, karibu vinakamilika, na mkandarasi yuko sasa hivi kwenye harakati za kujenga tenki kubwa la maji litakalokuwa linasambaza maji kwenye kata hiyo. Sasa mradi huu wa maji, mategemeo yetu ni kwamba utapeleka maji sio kata ya Malampaka tu, Lakini utapeleka maji kata ya Badi, kata ya Kulimi, kata ya Mataba, kata ya Nyabubinza, kata ya Mwangonoli, na kuna uwezekano mkubwa kwa sababu maji ni mengi, ukapeleka mradi huu ukapeleka maji kwenye kata ya Busangi mpaka kata ya Buchambi kwenye jimbo langu. Kwa hiyo mimi najivunia uwakilishi wa namna hiyo, lakini pia naishukuru serikali kwa usikivu wake, kwa sababu tulipiga kelele kutoka mwaka 2018 nadhani. Sasa Mheshimiwa Rais mwaka huu amefuta hilo deni alilokuwa nalo na wananchi wa jimbo la Maswa Magharibi. Mimi naamini ndio maana tunasema tumejitayarisha vizuri, uchaguzi wa mwakani kelele yetu itakuwa ni ndogo juu ya maji.
Natamani sana ningeendelea kuzungumza na wewe Mashimba Ndaki, lakini muda wetu hauko nasi.
Ndio.
Muda unatusukuma, unisukuma kweli kweli hapa. Nikushukuru sana na mimi nitapata wasaa mwingine wa kuzungumza kwa sababu maendeleo huwa hayana kikomo.
Asante sana. Asante sana.
Yana mwanzo lakini hayana mwisho.
Asante sana.
Kwa hiyo nikushukuru na nikutakia kila la heri katika uchaguzi huu na uchaguzi wa mwaka 2025.
Asante sana mtangazaji, nakushukuru sana.
Kila la heri bwana.
Asante sana.
Amin, amin, amin.
Yeah.
Na mtazamaji wa Bunge TV, huyo ni Mashimba Ndaki, mbunge wa Maswa Magharibi ambaye tunazungumza naye kuhusiana na jimbo la Maswa Magharibi ambalo yeye ndio mwakilishi. Amezungumza mengi na ametia msisitizo kwamba kwa haya ambayo yamefanyika katika kipindi cha uongozi wake, basi hana wasiwasi kuhusiana na uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa, lakini pia ule uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mpaka kufikia hapo katika kipindi hiki cha Jimbo Langu sina la ziada. Ulikuwa naye Bakari Msuya